Ita hapa. Mimi ni baba yenu. Mnanitambua mtambui?
Tunakutambua.
Maisha tulikotoka mnayajua, hamuyajui?
Tunayajua.
Naomba kitu hiki.
Kimoja.
Mimi kama baba yenu nataka niwaelekeze ukweli. Mtafute, sio kwamba mnalukaluka, tafuteni wanaume wenye mshiko. Angalieni baba yenu mpaka saizi, angalieni nilivyokaa. Nimetoka saizi huko kufanya kibarua huko na nguo nilizo nazo. Mmenielewa? Nataka mwanaume mwenye hela.
Sasa mchumba wewe sikia. Nimekuitia pembeni tuongee. Maana nimeona kuna watu kidogo. Na itakuwa jazi. Unajua nini, mimi nimekuja, unaelewa mimi itikadi zangu toka kitambo tunavyoelewa. Tunavyoelewa kutoka zamani. Kwa hiyo tufanye mambo, yani ya mambo yasiwe mengi sana, yani usiwe mgaigai sana. Alafu najua unaishi na mzee wako, bali mzee wako mwenyewe naona kama sielewi elewi. Kwa hiyo hata mzee wako mwenyewe simjui. Kwa hiyo kwenye haya mazingira unajua nini? Mimi sitaki tu tunashinda tunaonana sana. Kwa hiyo mida fulani.
Hivi huyu anadharau au toka nimetoka kumwelekeza sio muda mrefu. Nashangaa saizi namkuta na mtu yule ambaye hafanani niliyomkatalia. Sasa ngoja nisogee karibu nimuone vizuri. Kijana vipi? Mbona unapenda kusema na binti za watu barabarani? Kwani
Wewe mzee vipi? Wewe nani kwanza? Eh? Unakuja tu wazee. Mbona wenyewe wazee siwaelewi kwenye hichi kijiji, eh? Mnakuja tunatokea from nowhere, yani mimi nashangaa kwanza, yani kwanza huu mji yani nilivyoingia huko. Kwanza sijui mkoje mkoje. Yaani kila nikitega mingo zangu nakuta watu mnatokea tokea ajabu ajabu, sielewi. Kwanza wewe mzee wewe nani? Na kwa nini unistopishe mimi hapa?
hivyo kwa nini wewe unaongea na binti wa mtu ambaye humjui babake ni nani?
Kwani wewe nani mzee? Wewe uko na maamuzi gani? Eh? Huyu binti wa kwako? Eh? Nyie ndio wazee mnaokuja, mtakuja mpigwe bure mkashindwa kwa kwenda kustakia. Si wengine tumesha haso kitambo huko. Nyie wazee wengine mmejichokea tu, mimi sije nikakupiga nikapata kesi bure. Alafu mimi niko toka huko nimetoa yani kutoa uhai wa mtu sionagi kazi mzee. Sawa mzee?
Ni mtoto nimetoka ongea juzi tu.
Wewe unajielewa. Sometimes mambo mengine acha yakupite mzee. Wewe umri wako umeenda. Mimi ndo kijana ambaye nachipukia. Kwa nini nisifanye vitu kama hivi mzee?
Yaani mtoto nimetoka kumwambia juzi tu.
Mbona mimi nilikuwa sikufuatilii? Eh? Wewe mzee, hebu nenda zako bwana, usiniletee jazi mimi hapa bwana.
Leo
Nenda pita hivi mzee. Pita bwana, sije kufanya kitu kibaya bure mimi. Ah, wazee vipi?
hivi maneno niliyoongea yale bado hunielewi. Na jana nimetoka shambani. Nafika pale uko na mtu huyo huyo, mtu mwenye hana hata ramani. Hivi na maana hunielewi mimi? Mimi ni baba yako sio baba yako? Nauliza, mimi ni baba yako sio baba yako? Na nakwambia ukweli. Nilikwambia siku ile kwamba nataka mwanaume ambaye mwenye uwezo. Ningekuwa mimi sina uwezo kama meno nisingemuoa, asingekubali kuja kwangu. Au hamunielewi? Wewe hunielewi? Mbona mwenzio ananielewa sana mdogo yule? Sasa kwa nini wewe unafanya hayo? Na ukishaona kabisa kabisa tena yule mtu anataka kunipiga mimi, simuelewi ni nani. Labda utanijulisha baadaye. Sasa nataka nikwambie ukweli. Sihitaji. Na kama hutaki hapa nyumbani unahama. Nyumbani hapa wajibu wa kuhama unakuhusu, kwa sababu mimi ndio tatizo langu hilo. Hata mamako mpaka amekuja kuona mambo yote yako safi hivi ndio akakubali nikamuoa. Sasa wewe unataka kuniletea matatizo gani hapa? Wewe mwenyewe umekaa hapa, uangalie ulivyokaa hapa sehemu, umekaa sehemu mbaya. Ole wake. Yule kwanza niliyokuta mnaongea naye, nimetoka shambani mle njiani polini, wewe. Hapa wewe ukasepa. Alafu yule nataka kunipiga mimi. Wewe.
Lakini baba, hayo sio maamuzi hayo.
Sasa unasikia nini? Wasimuona shemeji yako yule? Eh, nimemuelewa sema namtafutaga kitambo sana yeye namko.
Namkosa. Sasa mdogo wangu fanya hivi. Wewe niitie hapo mimi nitajua tunamalizana vipi naye. Au unasemaje? Kweli au sio kweli?
Ah bwana mwanangu. Lakini nimeenda hapa mara moja.
Ehe.
Yaani nimeenda vile vile kabisa mwanangu amegoma.
Sasa shida nini mdogo wangu wakati mimi nishakupa maelekezo
Mwanangu amesema nawahi nyumbani.
nyumbani?
Mm.
Huwa sema sio kesi. Si yule anakaa kati pale kwa yule mzee nani pale?
Yeah. Hapo mzee kwa mzee fulani hivi.
Yule mzee Nyuju.
Eh, hapo hapo mzee fulani hapa.
Okay, basi sio kesi. Next time tutamlukia kwa sababu karibu tu hapo hivi mitaa yetu hii. Au unasemaje mdogo wangu?
Unyama mwanangu.
Eh, basi safi, limeisha hilo.
Hali maisha hiyo.
Kazi yako kuzurura kila siku. Kila siku apigage mwenzio huyu. Sasa naomba ukachakalike urudishe marejesho hapa. Hapa nyumbani paje panoge.
Sawa, nimekusikia.
Kachakalike. Sawa?
Sawa.
Eh.
Nani?
Nani tena huyu? Ngoja nitoke mwenyewe.
Odi.
Wewe tena. Nyumbani kwangu umefuata nini? Nyumbani kwangu umefuata nini?
Ah, mzee, kuwa mpole, kuwa mpole. Mimi sijaja kwa ugomvi hapa.
Pale imekuweje nilipokukuta kule, nilipotoka shambani?
Ah, mzee wewe ndio maana nakwambia kuwa mpole, usiwe mimi sijaja kwa ugomvi hapa mzee.
Hapana. Unanitafuta nini?
Hapana mzee, tulia. Huo mimi sijaja kwa ugomvi.
Si ulitaka kunipiga wewe?
Ah, ndiyo mzee, yale yamepita.
Sasa hapa nyumbani kwangu wewe aliyekuleta ni nani? Alafu unataka kunipiga.
Ah, ndiyo mzee, mimi nimekuja lakini nahisi kama nimechanganya kidogo. Kuna mtu alinielekeza lakini nahisi kama hapa nimechanganya, ila mzee, sijaja kwa ugomvi leo, mimi sina nia mbaya na wewe, ila siku ile ilikuwa tu nimepanic kwa sababu kitu nilichokuwa nakifanya wewe ukaingilia. Kuwa mpole mzee, mimi sijaja kwa ugomvi leo. Sijaja kwa yale ya nyuma.
Yaani mpaka siku ile ulitaka kunipiga, yaani mpaka sasa lolo inadunda ile tu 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 wewe.
Sawa mzee, na mimi nimeshangaa kwa sababu sawa mzee, mimi sikuwa najua kama hapa ni kwako.
Nyumbani pangu umekuja leo hii.
Na ningekuwa najua nisingeweza kuja. Sina nia hiyo. Ila nimekuja hapa kuna mtu nilikuwa namtafuta. Ila sasa mzee, sijaja kwa ugomvi. Leo sijaja kwa ubaya.
Ehe. Unataka nini?
Sawa mzee. Ah, sitaki chochote. Ndio maana nimekwambia mzee toka mwanzo, toka nilipofika. Nimekwambia kwamba sijaja kwa ubaya wala sijaja kwa ugomvi. Ila basi mzee, nahisi nimekosea. Ngoja nijaribu kuuliza.
Wewe nikukaribishe ndani au
Lakini mzee nahisi mzee, sina shida. Sina, inatosha mzee wangu. Mimi sitaki ugomvi na wewe. Ule beef la siku zile naomba liishie tu hapa mzee wangu. Mimi naomba niende.
Unataka kunipiga vibaya wewe?
Nahisi nimechanganya mzee wangu. Naomba niende. Hii njia inatoka mzee au inatoka?
Inatoka hiyo.
Sawa mzee.
Unataka kupita wapi?
Upon us.
Huko.
Shikamoo.
Marahaba bwana.
Bali hapa nyumbani tena.
Pole na safari kwanza.
Asante. Kweli nimetembea salama. Fresh kabisa. Nimefika. Nimefika. Mzee, mbona umekaa kinyonge sana? Nini shida?
Yaani mtoto wangu, hawa dada zako waliopo hapa sasa wananichanganya.
Ndio.
Tena wananichanganya vibaya.
Nini?
Nashindwa kuelewa kitu gani hicho.
Mmoja hapa nimemwambia, nilimwambia kabisa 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 walete wanaume, kama umechagua wanaume walete wenye hela.
Hilo mzee ndio jambo la msingi. Haiwezekani tupate maskini hapa wanatuleteaje vigagula hapa?
Sasa wanaleta mwingine, huyu mmoja nilimkurupusha kule, nimetoka shambani. Namuona sijui anaongea na mwanaume masikini hana hata mia.
Mzee, hii haiwezekani mzee, naomba waite.
Au ni waite wako huko.
Kama wapo waite waje hapa.
Zuu, wewe Zuu.
Haiwezekani.
Njoni hapa wote na mwenzio. Wote wananisumbua hao. Wote wananichanganya akili.
Haiwezekani mzee, haiwezekani.
Kaka umerudi?
Labda
Ah, nimerudi.
Kaka shikamoo.
Marahaba mzima.
Mimi mzima.
Habari za hapa nyumbani?
Kamo.
Hapa nzuri tu.
Sasa jamani, hapa tusiwe na mengi sana. Naona nafika tu napokea tena maelekezo mapya kutoka kwa mzee. Nashindwa kuelewa.
Kaka, maelezo gani hayo?
Mzee ananiambia nyinyi mmeanza kuleta shida hapa nyumbani.
Shida gani?
Sasa ni huyu
Mimi tena?
huyu hapa.
Ah, huyu.
Huyu analeta wanaume maskini hapa nyumbani, si ndo maana yake? Wezu,
Amen.
kwa nini unaleta wanaume maskini? Sisi tunataka hela, wewe unatuleteaje wanaume ambao hawana hela? Eh?
Hata mi kaka nilimwambia tafuta mwanaume mwenye hela, amesema yeye kikubwa anachojali ni maisha tu.
Hapa cha msingi ni hela. Wewe unaanzaje kutuletea vigagula hapa? Unataka maisha gani wewe? Si tuishije hapa nyumbani au tukwambie kitu gani ili uelewe? Eh? Tunachotaka hapa ni hela. Ukituletea vigagula vya ajabu ajabu hapa unatoka hapa nyumbani, unasikia?
sawa.
Unafumuka hapa. Siwezi kukuelewa hata kidogo.
Hapa nimeshika huu.
Mdogo wako anakushauri tafuta mwanaume mwenye hela. Wewe unaanzaje kutafuta watu wa ajabu ajabu natuletea hapa? Sitaki kusikia hicho kitu tena, sawa? Umesikia?
Kwa hiyo ndio mliotuitia hayo.
Umeona? Dharau zake ndo hizi hizi mtoto wangu.
Sasa kwa kuwa nimefika nitadili naye huyu. Nitadili naye.
Una uhakika?
Nitadili naye huyu.
Nasema dharau zake kama mnavyomuona.
Haina shida. Mzee, hilo naomba niachie mimi.
Huyu ndugu yake hana dharau.
Namkubali.
Haya.
Sister wewe nakukubali. Huyu nitadili naye huyu.
Ah, sawa.
Sasa ngoja
Umemsikia ndugu yako anavyoongea?
Ndio baba, nimemsikia.
Hiyo dharau sio dharau?
Hizo ni dharau.
hizo dharau mimi hapa nyumbani ndo sizitaki. Kwa hiyo huyu lazima nitadili naye mwenyewe. Ngoja kwanza.
No.
Hivyo.
Safi, mzima?
Ah, mimi mzima sijui.
Mimi niko poa.
Sema dadangu zamani, kuna ujumbe, kuna siku moja naisikia ulikufikia, ila sema ulipuuzia kutokana labda na muda au na mazingira.
Ujumbe gani?
Ah, nilikuwa na mdogo wangu nilimwagiza aje akuite pale. Kuna siku moja ulipita, sisi tulikuwa tumekaa Kiumbui pale, akasema ukuzingatia sana, ukasema kwamba unachelewa, ila nisitake niwe mwingi sana wa maneno au mwingi sana wa kupoteza muda, ila hoja yangu ilikuwa ni moja tu, dada, mimi nakupenda, so nilikuwa nahitaji kuwa na wewe kimaisha kama hutojali.
Yaani we kaka, umenisimamisha ili unitongoze. Kwa hiyo umezunguka kote hujaona wanawake mpaka uje unitongoze mimi.
God have mercy upon us.
Hayo yapo tu, alafu sio mimi wala sio wewe. Kuna leo afu kuna kesho na kesho kutwa, si ndio? Nachoongea mimi leo hii inaweza ikawa ni cha kweli au sio cha kweli, ila hamna kumwamini mwenzie. So mimi nilikuwa napenda tupeane muda tu, so
Kakaangu kama ndo kwa hapo. Hapana.
hapana, ila inakuwa sio vizuri sana, inakuwa sio vibaya sana.
Ndio.